Zikiwa kinyume na maisha ya mtu, mbingu zikiwa na maisha na wewe, mbingu zikiwa kinyume, zikiwa zimefungwa au zikiwa zina vizuizi, watu wake watapata taabu sana, watapata taabu sana, watu wa Mungu. Angalia kitabu cha Yakobo 1:17. Kitabu cha Yakobo 1:17. Biblia inasema kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili kutoka juu. Wapi?
Juu.
Now, vipi kama mbingu zako zimefungwa? Vipi kama mbingu zako zina vikwazo? Haleluya. Kama kila kitu kilicho chema na kilicho kamili kinatoka juu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vipi kama kwenye mbingu zako kuna mapepo, kuna majini? Unasemaje hapo? Kuna lolote utakaolipokea? Ndio maana anasema nitazitikisa hizo mbingu. This time nitatikisa hizo mbingu. Nitatikisa hizo mbingu. Haleluya.
Amen.
Anasema kutoka juu kushuka kwa Baba wa mianga, kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka geuka. Maana yake nini? Kila ambacho umewahi kumuomba Mungu ameshajibu. Kwa hiyo sio hana kigeugeu wala hana upendeleo, anajibu tu. Lakini kwenye anga lako kuna nini? Anga lako kama limefungwa, anga lako kama limezibwa, utaomba sana, hautaona matokeo. Kwa nini? Kwa sababu anga lina vikwazo, anga lina vizuizi. Anga la nani? Anga la kwako, anga la watoto wako, anga la mume wako lina vikwazo, lina vizuizi. Haleluya. Angalia kitabu cha Daniel 10:11 mpaka 13. Kitabu cha Daniel 10:11 mpaka 13. 11. Biblia inasema akaniambia, Danieli mtu upendwae sana, yafahamu maneno nikwambiayo, ukasimame kiwima wima, maana kwako nimetumwa sasa. Na aliponiambia neno hili, nalisimama nikitetemeka. Ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno hayo. Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga. Emsema alinipinga.
Alinipinga, alinizuia, vikwazo kwenye anga.
Emsema alinizuia. Emsema vikwazo kwenye anga. Siku 21, bali tazama, huyu Mikaeli, mmoja wa hao wakuu wa mbele, akaja akanisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na mfalme wa Uajemi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anga lako, anga lako. Inawezekana maombi uliyoomba 2024 yameshajibiwa, lakini kwenye anga yamekaa tu. Kwa nini? Kwenye anga lako kuna vikwazo vinazuia tu. Vinazuia tu. Inamtia hasira sana Mungu anapoona unaomba leo, halafu kitu ulichokiomba bado kiko kwenye anga. Unaomba tena kesho, halafu kitu ulichokiomba bado kiko kwenye anga tu. Inamtia hasira. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anasema ni kitambo sasa, nami nitazitikisa hizo mbingu. Hebu niwekee ile Hagai, ile Hagai, ile Hagai, niwekee ile Hagai mahali pale. Hagai 2:6, Hagai 2:6. Thank you Jesus. Nitazitikisa, nitazitikisa. Thank you Jesus. Biblia inasema kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, mara moja tena, mara moja tena, ni kitambo kidogo tu, nami nitazitikisa hizo mbingu, nami nitazitikisa hizo mbingu. Sitaki kuchelewa. Umelia imetosha sasa, umesumbuka imetosha sasa. Si kwamba huna Mungu anayekujali na anayekupenda, lakini kuna vinyamkela, kuna majini, kuna mapepo yapo kwenye anga lako. Ukiomba hauoni matokeo. Si kwa sababu naomba vibaya, no. Kuna vitu vimekaa kwenye anga lako, kuna majini. Sikia, Danieli pamoja na utume aliyokuwa nao na nguvu alizokuwa nazo, still bado wafalme wa Uajemi walimpinga maombi yake. Kuna mentality, kuna kitu fulani shetani amekiachilia katika maisha yetu na tunaona ni sawa tu. Haleluya. Tunaona ni sawa tu. Na wala kwa sababu hatuna maarifa zaidi ya namna gani tuombe, tunaona sawa tu. Haleluya. Ukipata ka 10,000 wiki nzima inaisha, unaona ni sawa tu. Ukipata ka 20,000, ka 50,000 mwezi mzima unaisha, unaona ni sawa tu. Yaani unaona ni sawa tu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati kulikuwa kuna kanuni ambayo Mungu angeitumia juu yako, akaitumia, akaja akaiweka pale kwenye ile biashara mahali ulipoiweka ile kanuni, ukaona mabadiliko. Lakini pia this is the thing, hii ndio, hiki ni kitu usilolijua ni sawa na usiku. Usipojua kuna namna nyingine ambayo Mungu anaweza kukubariki kwa njia ya kutikisa, utaendelea kuona kwamba vile ndivyo inavyotakiwa kuwa. Kumbe kuna namna nyingine ambayo Mungu anaweza kaitumia kukuongeza na kukuzidisha.